Constable.
Hata hawa CCM yaani tumewashika, lakini hamjijui kama tumewashika. Mpo tu, mpo tu. Sisi tumewakamata hawa, nakwambia ni sisi tu ndo tunahangaika. Mnaona mabomu yanavyozidi kutoka huko. Uingereza wanapiga pini, bunge la Ulaya wanapiga pini, Wakenya wamepandisha mahakamani leo ile mimtu inayotekateka watu. Nendeni mkaiangalie, imeficha ficha mamidomo, ipo kule, hawaiachii ile. Na Wakenya wakiiachia ile midude na Makenya tutayaona nao ni mabumunda. Yaani ile wasiwaachie kama walivyoteswa wale wao, na wao waweke tena, wao wawapige hukumu kabisa. Piga hukumu kabisa, hamna cha Interpol sijui nini, tubadilishane wafungwa, hakuna. Tutaandamana sisi pale Bongo. Swala la kubadilishana wafungwa sisi tutaandamana, hatuwezi kukubali. Yaani saa hizi tunawapiga kama mpira. Wewe mpaka tumefikia stage saa hizi tunachamba Kiyunani, tunachamba Kigalatia, mpaka masista wanachamba Kigalatia. Sasa hivi hatuna mchezo. Unaingia kanisani hakuna cha Khadija Kopa tena sasa hivi bale unachambwa Kiyunani tu kama wakina Yuda Iskarioti huko. Hatutaki mchezo. Watu wananuna, watu wanapigiwa vigeregere. Tunapiga vigeregere pale kuonyesha kabisa nyie hamfai kuongoza nchi. Ndio maana wanawapigia migeregere wale viongozi waliokuwa kidogo, wanawapa wananchi aueni wa maisha. Sasa hivi serikali imewekwa majizi tu, Mwigulu Nchemba na Makonda ni majizi, ni majizi. Mimi hata waje waniue, ni majizi, ni majizi, yani ni majizi typical, typical. Ni ile tu watu ni uoga tu, ni ile watu uoga tu wa kusema kwa sababu mtu yuko serikalini, lakini wale ni wezi. Mwigulu Nchemba hawezi kumiliki timu, hauwezi kumiliki timu, huwezi kumiliki timu. Unawalipa watu mamilioni mia. Nenda mkaangalia ile timu ina wachezaji wangapi wa kigeni, kama sio zaidi ya watano. Unawalipa hela unatoa wapi? Unawalipa hela unatoa wapi? Unalipwa shilingi ngapi mshahara wako kama waziri mkuu au kama waziri wa fedha? Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi mpaka ukampe mtu milioni 100 ya mwezi? Una wachezaji watano wa kigeni, wazawa bado. Timu ina wachezaji 30. Yeye anawahudumia vipi kama sio mwizi? Na huyo Makonda ana kashfa nne, anaenda kuwa waziri. Eti mtu inaanza anatendaga kazi vizuri. Unatenda kazi huku unaua watu. Alianza na kashfa mbaya kabisa ya kumkaba mzee Warioba, mkaipitisha pitisha tu kwa sababu Kikwete ndo alikuwa plani zake. Akaja kumteka Roma, watu mmekaa tu. Akaingia Clouds, watu wamekaa tu. Akafanya mchongo wa Lissu, watu tumekaa tu. Leo tunampa uwaziri, leo tunampa uwaziri, tunampa uwaziri, na nyie mnapiga makofi watu wa Arusha. Nyie watu wa Arusha ni wazima kweli? Nyie watu wa Arusha au na nyie mmekuwa wadudu? Tuseme na nyie kama mmekuwa grupu la wadudu, mnampa kabisa ubunge yule, mnamkubalia anapita njiani. Makonda, angalia kashfa alizofanya. Ukiona mpaka anapewa vile analindwa. Ukiona Mwigulu Nchemba anapewa cheo wanalindwa, kwa sababu wale wakitoka wanajua siri za serikali walivyoziweka za kuua watu. Leo tunasikia kashfa kashfa, sijui MC Pilipili sijui alipigwa na kina Mwigulu, tunasikia juu juu tu, lakini ukiona vimaneno vinazidi ujue kweli, kwa sababu nani anafuatilia kifo cha Pilipili? Nani? Kuna wakili yoyote alichukua ile kesi? MC Pilipili aliuawa, nani anafuatilia kesi yake ya mauaji? Nani anasikilia? Ukiona kesi imezimishwa hivyo, ujue aliyeua ni muhusika mkuu. Angekuwa ameua mtu baki tu hivi, mngeona pale, kwa sababu wale si ni machawa wao, wale ni machawa wao, lazima wangefuatilia ile kesi. Ni machawa wao wale watu wasanii yote ni machawa ya CCM. Sasa wewe afe mtu kama yule chawa tulimuona siku ya mkutano amevaa suti la kijani, mbona hamna hata mtu anayefuatilia ile kesi? Kuna msanii gani amepiga kelele kwamba ameuliwa? Yamekaa tu kama mabumunda nyanga, majinga kama mamtu ya kwenye TikTok yalivyobadilika. Yaani tumechokwa mazezeta. Angalia wale wasanii hawajaungana kumsaidia MC Pilipili. Leo Pasco Mayalla analazimishwa awe Sheikh Yahya. Pasco Mayalla analazimishwa awe Sheikh Yahya, awe mtabiri. Na nyie mmekaa tu waandishi wa habari.
Mnamlazi Shehe Yahya alikuwaga anatabiri kwamba mtu atafanya hivi kesho yake. Sasa Mwigulu Nchemba anamlazimisha Pascal Mayalla naye aingie kwenye sera ya utabiri, na nyewe tuna sisi tumekaa hivi. Nani anaweza akalijibu lile swali la Mwigulu Nchemba eti kwamba umeingia rohoni mwangu ukajua nina furaha au sina, nakupa masaa 24 kunitambua kama nilikuwa na furaha au sina? Kuna kesi ya hivyo? Kuna kesi ya hivyo? Hiyo si ni ya Mungu.
Yake. Kwa yule ambaye anaweza akawa na uwezo wa kupaza sauti, yule anayeweza kuchukua action, lakini tutakapounganisha sauti zetu kwa pamoja, ninaamini kwamba damu zilizoko chini na Mungu wa mbinguni atatutia nguvu na tutashinda hii vita kwa pamoja, na taifa letu litarudi kama kipindi cha nyuma, na tutaishi kwa usawa na tutapata mifumo ambayo itatuwezesha kupata haki.
Mm? Ah,
Ndugu zangu, hakuna amani bila haki.
ah. Mm.
Hawa ndugu zetu tunaowaona kama ndugu zetu hawa ambao ni timu mafisi, wanatuulia ndugu zetu alafu wanatuzuia tusilie, wanatuulia ndugu zetu alafu wanatupangia namna ya kulia.
Shebeba si Premier tu peke yake, ishaanza kuhanya huko kote.
Yaani wewe umeuliwa mwanaume wako au umeuliwa ndugu yako au umeuliwa baba yako, lakini ukitaka kuongea, ukitaka kulia, wanakuzuia usilie, wanataka wakuchagulie njia ya kulia. Wewe unaweza ukasema kuna serikali hapo? Unaweza ukasema kwamba hapo tuna watu wanaoweza kusimamia maslahi ya taifa letu, kwa sababu kama kungelikuwa na uongozi unaojali maslahi ya wananchi, ungeanza na uhai wao kwanza. Ndugu zangu nyie wanawake, naamini kwamba kwa sauti yenu ya pamoja, nyie kwa tathmini na sensa inasemekana nyie ni wengi kuliko sisi. Mi naamini nyie ni nguvu kubwa. Nyie wenyewe ni mashahidi, ni mashuhuda kinachoendelea kwenye mifumo ya mahakama, kinachoendelea kwenye mifumo ya tume ya uchaguzi, kinachoendelea kwenye mifumo ya polisi. Nyie wenyewe ni mashahidi, watu wameuawa mbele ya wanajeshi wanaojiita ni wanajeshi wa wananchi. Ni mashahidi, ndugu zetu wameuawa mbele ya macho yao, na mpaka leo hakuna action iliyochukuliwa dhidi ya watu waliotekeleza uovu huo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumieni hii siku yenu kutafakari wote kwa pamoja, wote tuchukue mwelekeo wa revolution. Asanteni sana.
Asante sana kaka Mkuria kwa nondo zako nzuri sana. Mungu akubariki sana. Hatuna jeshi, hatuna serikali, yani sisi tupo tu. Hata mayatima sio mayatima, yani ni vitu vingine. Whatever, thank you so much for sending flowers kwa Mkuria. Yani tupo tupo. Tupo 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 kwa kweli. Tunahitaji kujikomboa sisi wenyewe na tunahitaji nguvu kubwa sana bila kurudi nyuma. Jamani, na uhakika hatutakata tamaa, na uhakika huo ninao. Kaka Bakho, unmute mic yako tafadhali, tunakusikia. Wakati huo kaka Bakho akiwa ana unmute mic, wabunge waheshimiwa, na waombeni msiache kutuma makopakopa. Kwa kweli mnajitahidi, pongezi zije kwenu. Watu wa comment section mnaendelea kutuma makopakopa, naona mnaendelea kutuma maflowers bila hata kukumbushwa. Mungu awabariki sana. Ya, ukihitaji somo ni lazima uligharamikie, gharama yake tu ni ndogo, kutap tap, kushare live, kutuma makopakopa na kutuma maflowers, vitu tu vya kawaida. Mbarikiwe sana. Bako, unmute mic yako tafadhali, tunakusikiliza.
Na habari zenu,
Ni salama.
mambo vipi? Okay, nashukuru kwa kunipa maiki. Mimi nitachangia, nimemsikiliza huyo Mkuria, nimemsikiliza vizuri. Jamani, ndugu zangu, vijana wa taifa hili, mimi tunazungumzia wale vijana wa taifa hili kwa sababu vijana sasa hivi ndio ambao wanaongoza hili taifa. Hakuna mzee ambaye atakuja kuongoza hili taifa, vijana ndio wenye nguvu. Hakuna mzee wa miaka 70 anaweza akaja kupiga kelele hapa miaka 80. Hiyo biashara yao itakuwa ishaisha. Vijana wa miaka 30, 25, 18 ndio watalopigania hili taifa na sio wazee. Kwa hiyo jamani, sikilizeni. Unajua siku zote tunatafuta mchawi. Mchawi yuko mbali siku zote, mimi huwa napanda hapa, mchawi ni CCM. CCM ndio ametufikisha hapa.
Ah?
CCM ndio ametufikisha hapa kila siku ambayo tunapiga nondo, tunaongea hichi, tunaongea hichi, tunaongea hichi. Ni kwa sababu hawa CCM. Hawa CCM ndio wametufikisha hapa. Leo hii mchele unauzwa 3500, maharage yanauzwa 3000, sukari inauzwa 3500, mafuta ya taa yamepanda, kila kitu kimepanda. Kimepanda kwa sababu gani? Hawa jamaa kila siku wanakuwa wanaongeza sifuri sifuri tu. Yaani hawa jamaa wako hapa, yaani wako pale kuibia hili taifa. Kila siku wanaongeza sifuri sifuri. Lakini sasa vijana wa taifa hili, yaani mimi nashindwa.
Jamani, sijui nini kimetokea. Naona kama kaka Bakoa ana matatizo kidogo, sijui ni maiki, sijui yuko bize, lakini ningependa kumkaribisha mtu mwingine. Sijui nani amekuja wa kwanza. Dada G7, karibu sana. Dada G7, sijui unanisikia au sisikii nyi? Mnanisikia guys? Nasikika?
Tunakusikia.
Ah,
Tunakusikia.
nikadhani labda live imeshashushwa ndo hivyo, kuti nimeshapigwa chini, mi sijui.
Hapana. Kwa kweli, kwa kifupi, nisifiche ukweli, ninampenda Sama jinsi anapoingia kupiga nondo. Yaani Sama siku zote yeye huwa anapopiga nondo anakusanya habari za mambo yaliyopita, anatuonyeshea kuhusu wakati tuliopo, kisha anatunyoshea kidole cha kule mbele tunakokwenda mambo yatakavyokuwa. Umeona eh? Kwa hiyo kwa ile heshima tu mimi ninampa Sama Cliff, yani kama ningekuwa mbele yake ningevua kofia na kuiweka chini kwamba Sama kwa kweli ninampenda yule kaka yuko vizuri. Na pia mimi ninampenda pia Sama kwa sababu pia anaangalia haya mambo katika ulimwengu wa level tofauti. Umeona eh? Kwa sababu unajua sisi Watanganyika saa nyingine tunasubiria au tunataka vita tushinde kesho, eh? Wakati sisi hatujui kwamba Mungu ametuambia sisi hata tukipiga tu sali na kumuomba sisi, yani tukaamua kufunga na kuomba, yani yeye Mungu yuko tayari kuamka kutoka mbinguni na kuja kufanya mambo yake. Ndiyo maana Sama nikimsikia anasema tuko vizuri kweli kweli, mimi ninamuelewa kwa sababu nikiangalia sisi waandamanaji hatukwenda kuikamata ile meli, ni sala zetu ndio zilizokamata meli, wala sio sisi waandamanaji tulienda kuwakamata hao ambao ndio watekaji huko Kenya, wala sio sisi. Sisi tuko nyumbani tumepumzika tu. Yaani mimi nilikuwa ninafikiria kwamba kile kipindi cha awali tulipokuwa tunapanga siku za maandamano na kusababisha hawa wapumbavu kuandamana kwa niaba yetu, inapaswa ile tuiendeleze. Tupangeni siku ya maandamano, tuitangaze ile siku ya maandamano, wajiandae wao ili sisi tuweze kuwa ni wananchi, kwa sababu wananchi ndio wanao control ile nchi. Kwa hiyo tukiamua maafande waingie barabarani, ndio sisi tutaamua kwa kutangaza siku yetu ili wale maafande waingie barabarani. Kama hawataingia barabarani, sisi tunaenda kuichukua nchi. Umeona? Kwa sababu Hata Nyerere ukisikiliza hotuba yake inasema kiongozi yeyote asiyefuata katiba yule tayari ni muhaini. Kwa nini Nyerere alisema yale maneno? Kwa sababu kwenye katiba ukisoma pati ya tatu ya hii katiba mbovu hii, kwa sababu unajua mimi ninapenda kuanzia pale nilipojikuta. Umeona? Ili kabla ya mimi kudai katiba mpya, ninataka nijue mabovu yaliyoko kwenye hii katiba iliyopo sasa. Kwa hiyo nikiisoma hii katiba inaniambia mimi nina haki ya kuongea na kujieleza. Kwa hiyo ina maana nikijua kwenye kichwa changu na Watanzania milioni 60 wakajua kwenye vichwa vyao wana haki ya kujieleza, hata askari akija mbele yao na ameshika mtoto wa bunduki, akiongea Mtanzania mmoja, yule askari akasema nyamaza wewe, wale Watanzania wengine waliobaki watasema huyu ana haki ya kujieleza. Wewe afande unayemzuia, wewe ndio muhaini, tunatakiwa tukukamate wewe, tukuweke arrest hapa, kwa sababu hawa maafande wote wameajiriwa na katiba. Na hata hili jeneza linalotembea lilipoweza kusimama mbele ya kadamnasi na kusema kwamba hiki katiba ni kijitabu kama vitabu vingine, eh? Lakini huyu huyu ndio aliyeweza kusema kwamba hii katiba ndio imempa mamlaka, na pia huyu huyu ndio aliyeweza kuongea kwenye Ruge B Instagram. Angalieni juzi aliongea huyu, alisemaje? Alisema kwamba kwa upande wa kwetu sisi tuko wa upande wa huku juu, sisi tutadili na mambo ya katiba, lakini kwa hawa watu wa chini hawajui mambo ya katiba. Aliyesema hayo maneno sio mimi, nimenukuu maneno. Nendeni kwenye Ruge B, kaangalieni kwenye Instagram ni nani amesema hayo maneno, na pale mtagundua kwamba Watanzania tumechezewa na huyu mpumbavu aliyeko mbele yetu anajua huo mchezo jinsi anavyotuchezea sisi. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatusomi katiba. Ndiyo maana wao wakasema kwamba wao walioko huko juu ndio wanaoendana na mambo ya katiba. Kwa nini? Kwa sababu sisi wa chini hatujui mambo ya katiba. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatusomi. Na kwa sababu husomi kujua haki zako zilizomo kwenye katiba ya Tanzania, ina maana wewe hauna haki, kwamba hata ukiona Mtanzania mwenzako anatekwa wewe utaweza kumtetea. Kwa nini? Kwa sababu husomi katiba ya haki ya Mtanzania na kuijua. Kwa hiyo ile ndio kosa letu la kwanza. Ndiyo maana mimi nikasema, mimi ninavyoongea hapa ninaongea hivi kwa sababu ninajua kwenye katiba imesema kwamba nina haki ya kujielezea, na hiyo iko kwenye ibara ya 18 kwamba hata nikiwekwa mbele ya hakimu nitamwambia hakimu, je, katiba ibara ya 18 haijasema kwamba nina haki ya kujielezea? Sasa kama nina haki ya kujielezea, je, katiba inasema ninatakiwa nijielezee kwa namna gani? Nina uwezo wa kujielezea kwa kuongea au kwa kuandika? Sasa kama nina uwezo wa kujielezea kwa kuongea na kuandika, kwa nini yale maneno yaliyoandikwa yasiwe yana nguvu kama yaliyoongelewa? Na kama mimi kinachonipeleka pale mahakamani ni katiba ya Jamhuri ya Muungano, na ile katiba ndio inayompa mamlaka hakimu kunihukumu mimi, na hiyo katiba ndio inampa mamlaka ya afande kushika bunduki ya Tanzania, bunduki ya kodi ya Mtanzania, bunduki yenye risasi ya Mtanzania, uniform ya Mtanzania. Kwa nini nisiende nikasome hiyo katiba? Kwa nini nisisome hiyo katiba? Kwa sababu nimegundua kitu fulani kwamba wanaonitawala na wanaoninyima haki zangu wao wanatamka vifungu vya sheria kabla ya kunisema mimi ndio ni mkosefu, si ndio? Wanakuja mbele wanasema kwamba ibara ya 24 imesema hivi na hivi na hivi, wewe umevunja sheria. Umeona? Lakini sisi hatufikirii pia kutumia hiyo hiyo ibara ya 20 Pale yule mpumbavu anapofanya makosa mbele yetu. Na tusipoijua hiyo ibara ya 20 hatuwezi kujitetea hata mahakamani. Kaangalieni Watanzania, Tundu Lissu awe ni mfano wetu wote. Tundu Lissu angekuwa anaingia pale mahakamani amebeba maovakado, amebeba matunda, amebeba. Kwa sababu gani? Yuko jela, na kule jela hakuna hivi vitu. Kwa nini Tundu Lissu anabeba mabegi yenye vitabu? Na angalieni show yake anavyowaonyeshea wale wapumbavu wa viongozi wa serikali ambao wanaotuaibisha sisi wa Tanzania mbele ya ulimwengu, mbele ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu Tundu Lissu anatumia neno, hatumii risasi. Yeye ni neno tu, neno linatosha kuwa paralyze hawa wajinga wote. Kwa nini? Kwa sababu kila neno lilitoka kwa Mungu, na kila neno linalotoka kwenye mdomo wako au kwenye maandishi yaliyoko kwenye kitabu chako au sehemu yoyote uliyoandika, yale maneno yana fosi kubwa sana. Tatizo wa Tanzania sisi hatuelewi hivyo vitu kwa sababu hatusomi, na sio kosa letu, ni kwa sababu
Waji Mabie. Salamu alaikum.
maktaba haziko kama vile tunavyotakiwa.
Waalaikum salam.
Sasa mbona wala hapa wewe?
Tunapumbazwa kufuatilia mambo ambayo
Hmm?
Mbona wala kwa mswala wakaenda swalia nini?
hayatujengi sisi katika kiakili, yanatujenga sisi katika mambo ya ngono,
Mbona sala kwenye swala kweli?
Nani mwingine hapa?
zinaa na kutafuta hela, wakati
Ah,
Ndugu wako.
hatujui hata hizi fedha kazi yake ni nini,
wapi ba.
Aleta hii wewe.
kwa sababu fedha haina tofauti na noti zilizokuwa printed kwenye mashine yako ya printer.
Mbona mgete huo?
Ndiyo maana unakuta hawa mafisadi wanaenda kukusanya manoti mengi, wanayajaza kwenye mavyumba yao, hawajui kitu cha kuyafanyia, wanasababisha uchumi wa nchi unasimama.
Hmm? Ni ya Dubai bana imepigwa bana.
Mbona kupiga picha? Kusikia
Wakati wangekuwa wanaelewa mambo ya uchumi, wangejua kwamba uchumi ni kumsaidia mmoja mmoja, raia mmoja mmoja wa nchi.
sasa hivi. Jana huu mko nayo hapa. Wapi mbona mgete?
Msaidie huyu atengeneze mashine ya kutengeneza bawaba, huyu akitengeneza bawaba, yule mwingine mpeni mashine ya kutengeneza milango, yule mwingine mpeni mashine ya kutengeneza madirisha, yule mwingine mashine ya kutengeneza matofali, yule mwingine mashine ya.
Mwacha mgete. Mgete unamsikia? Baba, mimi nasahau niliambiwa kwenda night. Nikamwambia sijui labda nitoka sio kwenda. Kidogo yuwapi
Kwa hiyo wale wote wanapopewa hizo nafasi wanaanza sasa kuwalipa Watanganyika mishahara.
iko ndio iko night leo. Ah, bwana
Pale sasa ajira zinaanza kutengenezwa, huku madukani watu wanazo hela za kwenda kuspend.
sisi dawa kama ile mketo.
Sasa hivi mapumbavu machache yameenda kujikusanyia mabilioni ya fedha yakidhania kwamba dhumuni la fedha ni kukusanya, badala ya kujua kwamba zile zinaitwa ni currency, kwa sababu currency maana yake ni mawimbi ya maji.
Usiku hapa nasikia tu, usiku nasikia tuambia ya hivyo, unajua sikulala jana. Kaja mcheki yako hapa ya hapa.
Wewe ukizuia mawimbi ya maji yasiende, ina maana kwamba kule chini bondeni hakuna kitu kitakachozaliwa.
Kumbe sikia kustuka. Kumbe msii bado kofu
Mashamba hayatanyeshewa bila maji.
watu kwa mabofu
Fedha hizi hazina tofauti na maji. Hawa wapumbavu wanakusanya, wanadhania hizi fedha kwa ajili ya kula.
Dubai hapa
Huo ndio ujinga tulionao. Hatujui kwamba vitu tunavyovitumia tunavitumia kwa sababu gani na ni kwa nini vinaitwa majina yanayoitwa. Na ndugu yangu, sasa hapa tena ninaona kuna mtu ananipigia simu, kwa hiyo ina maana huyu mtu lazima atapiga tena. Oh boy,
Amtuma hizi message kuchelewa. Mimi natoka chooni kule kazini na natoka hivi naona hizi hapa zapita zaenda zaenda, nikakuta Mustafa, njoo uone, njoo uone. Anafika pale tuangalia zikapotea hapa kidogo, mara
huyu mtu hataweza kuacha kupiga tena hii simu, ataipiga tena.
tuka baba hapo, tushaingia ndani ati ndio message zinkuja.
Kwa hiyo mimi ninaona niwaache tu ndugu zangu, ila upumbavu wa kwetu ni elimu.
Sema
Elimu tungeweza kuielewa, tungejua mamlaka tuliyonayo. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu ambaye anayesoma Kiingereza mwenye kitambulisho aliyeko hapa juu, ningeomba aje hapa juu. Na kama ni angekuwa ni mwanadada ningefurahi zaidi, kwa sababu hii ni siku ya wakina dada.
Kaka Moto Mkali, alikuwepo dada fulani hivi ambaye amejitolea kuja na kitambulisho chake, na mimi of course nilikuwa nimejitolea, lakini kitambulisho changu mimi sio cha Kitanzania, na nadhani wewe kitambulisho ambacho unakiongelea ni NIDA.
Exactly.
Yeah. So tungemwomba mtu ambaye ana NIDA, kitambulisho cha NIDA labda ndo angeweza kutusaidia, kwa sababu cha kwangu mimi binafsi kiko useless.
Oh, okay. Yeyote tu ajitokeze, asiwe na uoga. Hatutatangaza taarifa zake kwa sababu zile information zake ni sensitive. Mimi nitaenda tu kwenye sehemu ya muhimu ambayo itakayogusa mioyo yetu sisi sote hapa, na ninataka hilo swali pengine tutakapo baada ya
Kaka Moto Mkali, ili kurahisisha mambo, wewe hapo ulipo hauna hicho kitambulisho?
Hapana, nisingependa mimi nisome mimi. Kwa nini?
Soma, tunaamini kwamba kitakuwa
Una, Hapana,
Unataka
kilichopo nyuma kwako kitakuwa ni sana kwetu.
hapana, hapana, dada yangu, ningependa mtu mwingine ambaye ni yuko tofauti na mimi ili asome kwa niaba ya Watanganyika wote.
unataka detail gani kwenye kitambulisho? Yani, Okay, mimi naweza nikakusomea lakini nataka kujua unahitaji details gani kwenye hicho kitambulisho.
Umeona?
Naweza nikakusomea.
Geuza kitambulisho chako kule nyuma, sitaki hizo information zako zozote za huko mbele.
Okay. Subiri nikitafute hapo, ngoja dakika sifuri tu.
Nani ni PFD?
Hapana.
Nani wewe?
Ni bunge la wananchi eh? Yeah.
Yeah.
Aha, sawa kabisa, Bunge la Wananchi. Hapa tutakapokuwa tunaenda, ningependa niwaandae kimawazo kwamba tunatakiwa tujue tunaye kwenda kudili naye ni kitu cha namna gani.
Kitambulisho hauna? We hauna?
Mimi ninacho, lakini
Kama unacho, kwani vinatofautiana na vitambulisho vya kwetu?
hapana, ila
Ah, basi tumia cha kwako, usijali, tutaelewa. Yaani usiangalie kwamba kila mtu lazima aelewe.
hapana, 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 dada yangu. Kwa nini? Kwa sababu hata mwalimu akiwapa wanafunzi majibu, wanafunzi hawataelimika, lakini wale wanafunzi wakienda kushuhudia ule ukweli, ile itaenda kuwajenga mioyo yao iwe imara zaidi, kwa sababu kumbuka, mimi hapa ninachotafuta ni wanaharakati, na wanaharakati ni watu ambao wana uwezo wa kujisimamia wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wameshajitolea roho zao. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kufanya, mimi ninachojaribu, ngoja, mimi ninacho
Dasaudi, unakuja kwa kufoka, umekuja hapa, ina maana humo ndani unachati na majini. Lazima ujibiwe na mtu yoyote, iwe mimi iwe nani, lazima ujibiwe na mtu yoyote, kwa sababu humo ndani ulivyotuma message hujawatumia majini, umewatumia watu.
mimi
Kwa hiyo lazima ujibiwe. Ukiniambia kwamba sijui nina kimbelembele sijui nina nini, kwani humo ndani unachati na majini ama unachati peke yako? Ukiheshimiwa heshimika bwana.
oh boy, kuna mtu anagombana na huyo dada huko.
Yaani nilipanda hapa nilipanda
Okay, nimekipata, nimekipata.
Oh, okay,
nimwambie Dalaiti ajimute.
sawa kabisa.
Nashuka.
Nani amekipata hicho kitambulisho?
Nimekipata hapa Bunge la Wananchi.
Sasa hii ni zawadi mimi ninayowapa nyie wote ambao ni wanaharakati. Hii ni shield ya kujidefend sisi, okay? Ili wanaharakati tuweze kujilinda, tunatakiwa kujua kwamba tuna deal na kitu na jitu la namna gani, okay? Sasa mimi nilichoomba hapa sasa hivi ni kitambulisho chako. Sasa mimi naomba kigeuze kile kitambulisho chako nyuma, soma paragrafu ya pili mstari wa kwanza unaanzaje,
Tasoma kama ilivyoandikwa.
bila kuepuka chochote, neno kwa neno.
The Hamna shida. All right. The identity card is property of the government of the United Republic of Tanzania. It should not be tampered with or allowed to pass.
Simama hapo hapo.
Aha. Endelea.
Nimeishia hapo.
Ningependa tusome sentensi baada ya sentensi alafu tuzichambue.
Okay, taanza kama ilivyoandikwa.
Aya.
The identity card is property of the government of the United Republic of Tanzania. It should not be tampered with.
Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba wewe kama Mtanzania, hawa watu wa system wametengeneza kitambulisho chao wakakiita ni mali yao. Umeona eh? Alafu hicho kitambulisho walichokiita mali yao wamekiita ni mali yao, wakati sisi ndio wenye nchi nzima. Mimi nilipokuuliza wewe swali, nimekuuliza utoe kitambulisho chako, lakini angalia mtego ulivyo hapo, shetani alivyokutega wewe. Umeenda kutoa kitambulisho cha Tanzania na nyuma ya hicho kitambulisho kimekwambia hicho ni property ya Tanzania. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana kwamba pale sehemu utakapoenda sehemu yoyote ukaulizwa kwamba toa kitambulisho chako, wewe ukaenda ukakitoa hicho kitambulisho cha Tanzania, ina maana kwamba wewe sio binadamu tena, wewe ni kama kiberiti, ni kama property.
Kakamoto, samahani kakangu, kabla hujaendelea, niliandika kwenye comments nikasema hii point yako uliwahi kuileta kama sikumbuki wiki moja wiki mbili zilizopita, ukachanganya watu.
Bila
Unajua tuendeni vitu kipolepole, unaona tuna discuss kwenye hiyo, kama alivyosoma huyo kaka, kama nilivyoelewa, the identity inamaanisha tu kile kitambulisho, haisemi the person owning this identity or the owner of this identity.
Ukienda huko mbele, ukienda mbele ndio utapata hiyo neno person.
Lakini hii kaunti hii point kaka Moto Mkali kweli si useme ukweli, si tuliwahi kuijadili, uliiletaga tena hapa hivi masiku kadhaa yaliyopita.
Na
Yaani
unajua dada yangu, ngoja nikwambie, sikiliza.
Nakusikiliza kakaangu.
Hapa sisi tumezaliwa katika sehemu ambayo hatujijui, na hiyo sehemu inatawaliwa na katiba ambayo hatujaisoma, na pia hiyo katiba imetupa sisi kitambulisho ambacho kimeenda kutuondoa kwenye eneo letu la sisi kuwa wananchi na limetugeuza sisi kuwa property. Sasa hivi wewe dada, huwezi kwenda mbele ya serikali yako bila ya kutoa hicho kitambulisho chako ili ufungue benki akaunti yako.
Lakini hii ni kwa kila nchi duniani, kila nchi duniani process ndo hizo hizo, na kila kitambulisho cha hapa duniani imeandikwa hivyo hivyo, kama sikosei.
Dada yangu, neno identity ni maneno mawili yaliyoungana. Neno la kwanza ni ident na jingine ni entity. Entity ni roho ambayo inayo exist. Identity ina maana kwamba wewe umeondolewa kuwa katika ubinadamu ambapo binadamu ana uwezo wa kuongea kwa maneno. Tanzania ni katiba iliyoandikwa kwenye maandishi. Sasa hizi ni ulimwengu miwili tofauti ambayo inayoishi pamoja. Sisi binadamu tuna mahitaji yetu ya vyakula. Katiba haihitaji kula. Umeona eh? Sisi tunahitaji kwenda sokoni. Katiba haina haja ya kwenda sokoni, ni makaratasi tu yamekaa pale. Sasa hapa tulipo ni kwamba maadui zetu wa Tanganyika wanatumia haya maneno ya katiba ambayo wanayosema wanadharau kutuhukumu sisi raia ambao sisi ndio wenye nchi. Sisi hatukutakiwa tuhukumiwe na hizi sheria zilizoko ndani ya katiba. Kwa nini? Kwa sababu hizi sheria zilizoko ndani ya katiba zimewafunga wa viongozi, hazijatufunga sisi wananchi. Sisi wananchi tuna haki nyingi zaidi kuliko zile zilizowekwa kwenye katiba. Sasa tunapoona kwenye kitambulisho chako Kinakugeuza wewe binadamu kuwa ni property? Je, mimi ninakuuliza wewe unayenisikiliza, je, wewe una tofauti na chupa? Kwa sababu chupa ni property na property ni kitu cha mtu mwingine anachokimiliki. Sasa wewe kama mimi ni Mtanzania ambaye ndio nimeiandika ile katiba na ile katiba ndio ikaenda kutengeneza kitambulisho, utaniambiaje kwamba kitambulisho kina uwezo wa kuwa na nguvu kuliko ile aliyeitengeneza ile katiba? Hilo ndio swali ninalotaka nikuulize.
Alright.
Na
Kwa hiyo hilo ni swali mzee wetu umetuuliza, ndugu yetu kaka yetu umetuuliza hilo swali, sio?
bila shaka tupambanue tu mawazo,
Alright. Ah, okay. Basi tutakujibu hilo swali lako, ngoja na sisi tutoe michango yetu hapa ili tuendelee vile vile. Swali lako ni zuri sana, ni kweli kabisa na lina mantiki swali lako kwamba kama kitambulisho ni cha kwako, kwa nini kiwe mali ya serikali?
tunajenga taifa letu.
Anyway, sawa, tumepokea swali na tuendelee. Mi nawasikiliza moderator, tujue nani anafata kuzungumza, alafu tuendelee na mjadala wetu ambao uko hapo mbele. Asanteni.
Mimi ningependa
Samahani kidogo baza nani moto nani moto mkali. Wasichana, mimi naadili na wasichana kwanza. Wasichana wakina mama ambao mpo hapa tayari, si ndio? Naomba niwaulize. Nadhani mnajua baadaye mna nini? Mna nini kikao nini jamani kinaitwa? Kinaitwa nini?
Ni tano.
Mkutano.
Ni mkutano ya.
Mkutano. Okay. Je, mmesha testi mitambo yenu kabla mambo mengine kuendelea? Maana sio mnakaa tu hapo mnajua nyewe wenyewe. Sio mnakaa hapa mwisho wa siku.
Constable Kenya.